Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na AALIYAAH na moja ya ujumbe ambao ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Baada ya kuandika ujumbe huu, mashabiki mbalimbali wamekuja kuandika maoni yao wakimuhusisha Diamond Platnumz moja kwa moja baada tu ya AALIYAAH kuweza kuandika ujumbe huo. Lakini wawili hawa wamekuwa wakihusishwa sana, wamekuwa wakizungumziwa sana kwamba Diamond Platnumz na AALIYAAH ni wapenzi, AALIYAAH na mtoto wa Diamond Platnumz. Ndio maana aliacha kazi Wasafi kwa muda ili aweze kupata muda wa kumlea mtoto kwanza, akikua zeni atarudi kazini. Lakini Mama Dangote anampenda sana AALIYAAH kuliko Zuchu, anatamani AALIYAAH awe mke wa Diamond Platnumz kuliko Zuchu. Mambo mengi yamekuwa akizungumziwa sana kwa wawili hawa, yani AALIYAAH pamoja na Diamond Platnumz. Sasa AALIYAAH yeye kwa upande wake amekuja akaandika ujumbe huu hapa akisema ya kwamba mwanaume unayemchagua kuwa mpenzi wako anaathiri kila kitu katika maisha yako: afya yako ya akili, amani yako ya akili, upendo wako ndani na nje, furaha yako, jinsi unavyopitia misiba, mafanikio yako, jinsi watoto wako watakavyolelewa na mengine mengi. Mwanaume unayemchagua ana asili kila kitu katika maisha yako, furaha yako, amani yako, huzuni yako, watoto wako wanalelewaje. Yaani mwanaume utakayemchagua kuwa mpenzi wako au mume wako ana asili kila kitu. The money you choose to be your partner affect everything in your life, your mental heart, your peace of mind, your love inside, your happiness na mengine mengi. Mwanaume utakayemchagua lazima asili kila kitu katika maisha yako. Moja kati ya ujumbe ambao ameweza kuandika AALIYAAH, na ujumbe huu umegusa moja kwa moja maisha ya Diamond Platnumz kwa hiki ambacho wameweza kukiandika mashabiki mbalimbali kupitia ukurasa huu wa AALIYAAH. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba wakati mwingine ukifikiria sana unamchumia dhambi Zuchu ukamloga Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa alikuja akatia maoni yake akasema kwamba da, yani kweli wanaume kama watoto, unaacha biriani kwako unaenda kudoea chungwa kwa jirani. Unaacha biriani kwako unaenda kudoea chungwa kwa jirani. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba AALIYAAH ni mrembo kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unapata wapi nguvu ya kuchezea peace kama hii, inabidi upigwe viboko hadharani. Lakini huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz ameasili sana maisha yako kwa ujumla. Diamond Platnumz ameasili sana maisha yako kwa ujumla. Lakini huyu hapa akaja akasema mashallah, ila wewe ni mrembo kweli kweli. Beautiful angel. Napenda jinsi ulivyo my dear, lakini una undugu na husband kama una sio amemaanisha nini huyu. Lakini huyu hapa anyway, I love you this girl. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika wewe ni mrembo na akili kichwani zimo. Wewe ni mrembo na akili kichwani zimo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema mademu wa Makomwe warembo mbwa nyinyi. AALIYAAH mrembo sana. Lakini my girl. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kweli umeandika ujumbe mzuri sana. Ni kweli wanaume wana affect kila kitu katika maisha yetu, kwa sababu tunaolewa tukijua kabisa yeye ndo kila kitu katika maisha yetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ni mrembo sana na akili kichwani imo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba somebody partner AALIYAAH, this situation will be affected to the man, choose him.
Lakini ila wewe kadada kazuri mno. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Aaliyah, you are be flavor beautiful amazing lady. Lakini nakapenda mno jamani, haka kadada nakapenda sana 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 sana. Nampenda sana Aaliyah. Moja kati ya maoni ambayo yameandikwa baada tu ya Aaliyah kuposti ujumbe huo.